Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mamake Paula Masanja, anamzungumzia Kajala mwenyewe, Kajala Masanja. Nimetoka kuletea habari ya binti yake Paula, anadai kwamba anaumwa sana, lakini yakwambia wakawa wanamuuliza unaumwa nini, akasema kwamba don't feel good, sijisikii vizuri tu, ila mimi nimemiss pia boyfriend wangu. Ndio kitu ambacho walioenda kumtembelea Paula aliweza kuwajibu. Aliweza kuwajibu hivyo, lakini watu wengi sana wameweza kulalamika wakasema kwamba jamani, tusimtukane Paula kwa sababu sisi wenyewe tuna watoto au kuna watoto wanakuwa, Mwenyezi Mungu, sisi tunazaa lakini Mwenyezi Mungu ndo anayelea. Unaweza kusema Paula ana tabia mbaya, anataka boyfriend mbele ya mzazi wake, wakati wewe mwanao akaja kuwa na tabia za ovyo kuliko hizo alizonazo Paula Masanja. Sasa Kajala yeye amekuja kuposti hapa picha zake safi kabisa katika muonekano mzuri. Kuna video by the way hapa mbili akiwa anacheza cheza, lakini yeye pia akiwa si alikuwa ndani ni mrembo. Licha kuwa watu wanasema kwamba oh, sasa hivi oh, kashakuwa mbaya, sasa hivi tena havutii kama zamani, lakini yuko vizuri, yuko vile vile kabisa, anazidi kuwaka na huenda akaja akapata mwanaume mwingine ambaye ataishi naye na kuzaa naye mtoto mwingine ambaye juzi kati aliweza kusema kwamba nao ni wakati wa kuzaa, kumzalia mdogo wake na Paula. Anataka kuzaa mtoto mwingine na Paula apate mdogo wake. Kwa hiyo huenda akaja akapata mwanaume mwingine au yupo naye ambaye ndo anataka amzalie. Hebu tuangalie kwanza hizo video ambazo Kajala ameweza kuzipost kwenye page yake ya Instagram, afu tuje tuone pia alichokiandika baada ya kuposti hizo video. Mwanadada huyu Kajala Masanja, binti mrembo kwelikweli, mdada mzuri mzuri. Kama kutoka hizo video, unaona hapo yupo busy kabisa na maisha yake, wala hana wasiwasi kabisa. Akaja kusema kwamba siku zote uhalisia ni mgumu, yani uhalisia huwa ni mgumu katika maisha. Real is rare, kwamba ni ngumu kuupata uhalisia kwenye maisha. Kwa sababu kama umezeeka, acha michezo ya watoto. Kwa dada Kajala, ningekuwa naishi na wewe every time ningeshika hayo mauo yako. Wasema binti Masanja mzuri kweli kweli, utapata tabu sana wewe mwanamke. Huyu anasema kwamba endeleeni kutembea uchi kabisa, ukizeeka mvae nguo, wapuzi nyie. Wasema kwamba a girl trying to pretend she doesn't feel spit away but anaugulia ndani kwa ndani kama mzee Kobe. Wasema loves from Nigeria, nakupenda sana, I love women that know the worst period. Wasema kwamba pendeza kwa pesa za Konde Boy, siku zikiisha utajua tu no matter what. Wasema mtoto wa Kanali Fabian Masawe. Wasema umependeza mama yake Paula, uko vizuri, umependeza, ila umekonde ana sasa hivi usoni kama mtu alotoka kuwalisha mfululizo, yani uso wako umekosa nuru tena. Hope all is well with you. Da, mapenzi nyie yasikieni tu jamani, huyu mwanamke anapitia wakati mgumu sana na hayuko sawa. Wanasema kwamba hongera kwanza, mimi nimechoka kuwa mpweke. Wanasema kwamba ushamfilisi mwenzio, yani Konde sijui alivutiwa na nini kwa huyu mwanamke na akaamua kumwacha Bilian akarudiana na wewe, hata hauvutii kwa chochote. Ila anyway, kwa sababu kipenda roho la nyama mbichi, tumwache aendelee kulumanga nyama zake hizo mbichi. Wanasema kwamba hata mimi sijui sababu ni nini za Kajala kuachana na Harmonize, lakini waliendana kweli kweli, walipendana, walikuwa wanafaa wadumu kwenye penzi lao maisha yao yote. Ndio hivyo, usilijua ni sana usiku wa giza, hatimaye wakaachana. Na sisi tusiwe mashahidi wa Yehova. Wanasema kwamba hizo nguo umenunua wapi mzuri hivyo? Wanasema kwamba kura raha mama. Wanasema nauza figa ukitaka na moyo pia nakuuzia. Wasema kuachwa, tuzeke wote, kuzikwe wote, mmoja akifa kesho Sasa ukiondoka nitabaki na nani? Siwezi peke yangu. Mnajuaga kutulisha matango poli. Wasema huyu ndo yule mnasemaga ana shape. Kajala wa kawaida mno, hana shape. Wasema mbona real what about watu wa miaka hiyo tunajua ulikuwa bonge la flat screen. Don't worry, we know you. Wasema kwamba tupe body account kama miaka 40 huko mlembo hivi, tupe siri basi za urembo wako Kajala. Tunatamani na sisi tuwe kama wewe. Anasema kutana na dada aliyeamua kuwa sasa hivi, kutana na dada aliyeamua kuwa sasa hivi mambo ni dry, nyama kwa nyama, hakuna kumeza pitu. Superstar wetu huyu anataka kuzaa mtoto mwingine kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba sasa hivi sasa anataka amzalie Paula mdogo wake na amechoka kutumia P2. Kwa sasa hivi anataka azae mtoto na yeye aitwe mama kwa mara nyingine tena, na si toka kipindi kile amemzaa Paula hajawahi tena kuingia leba. Kwa sasa hivi anataka aingie leba kwa mara nyingine tena, amletee Paula mdogo wake. Hicho ndo anachokitaka dada yetu Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba hii picha akakupiga nani? Wanasema kwamba huna chochote zaidi ya kudanga, yaani una miaka mingi huna hata nyumba. Wanasema kwamba umezeeka sana Kajala, hayo mambo mwachie Paula mwanao aendelee kupambana na vijana wenzie hapa mjini. Wanasema mama huyu ni mshamba tu, ni mtu mzima lakini hana akili, hajielewi. Lakini Mange nilimwambia asimseme Mwamposa, ona anavyopotea sasa. Wanasema ndio maana ulikaaga jela wewe, akili zako zimekaa kijelajela tu. Wasema sasa hivi umeachwa kenge wewe. Sasa hivi ni mwendo wa kutangaza nguo nyingine tu, hata sio Paula kakuvalisha, ili mradi tu aonekane Paula ana biashara ya nguo nzuri, lakini sio za kwake hizo. Wasikumbu maarufu umekupungua, tulia, acha kutanga tanga we dada. Wasema umeachwa we, umeachwa, kubali umeachwa. No matter what, no matter what, no matter what, huna tena mvuto. Wasema kwamba wanaotafuta comment ya Hamo, tuonane jamani, kama mtaiona hapa. Wasema hizo pesa unazozunguka nazo kama umbwa kichaa, ungejenga ukapata pa kuishi, ningekuwa nao maana kwelikweli. Lakini kwa sasa kwa sababu bado una akili za kijinga, pesa unazozipata zote zinaishia kwenye mambo ya kijinga kijinga tu. Wasema hela ya makonde unakula na kwenda, hela ya makonde unakula na kwenda bila uoga. Kumbe dunia imebadilika na watu wote kuwa walokole. Wasema mke wangu naona upo Tandale, Kajala Frida, nakupenda sana sana. Wewe mwanamke usijali maneno ya watu, aishi maisha yako. No matter what wanaongea nini, wewe furahia tu your own life. Wasema kwamba Kajala wangu mimi peke yangu, a very beautiful lady wa Tanzania, mna chuki sana, mlimtusi Zari mkachoka, sasa hivi mmehamia kwa huyu mwanamke, mna chuki mno, mna wivu sana na Watanzania wenzenu. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe komenti yako chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Mimi ni Kelly Mr. Update.